Tulikuwa tuna uhitaji kutokana na kwamba tunachakata mwani lakini hatuna vifaa vile ambavyo vinapaswa kutengenezea, kama mfano mwani, mashine hatuna, tunafanyia mikono. Tunaamini kwamba tutavitunza, tutavihifadhi na kuvifanyia kwa kazi, sio kukaa ndani tu.
Kwa haya ambayo nayaona leo na ambayo tumekabidhiwa, hivi vifaa vitatusaidia sana. Vifaa kama boti vitatusaidia kwa ajili ya usafiri kwenda katika shughuli zetu, lakini pia kufuatia vifaranga bora katika maeneo mbalimbali, lakini pia kukuza uchumi katika kikundi chetu na kuongeza kipato katika kikundi chetu kwa jamii. Leo imefikia kukabidhiwa vifaa kama vile nyavu, posi, mashine ya boti, boti wenyewe, mashine ya kusarifia majongoo kuongeza thamani. Hili linatupelekea kwamba tunaona kwamba tunatarajia kwamba tutapata mafanikio makubwa katika hili jambo ambalo kwamba tumeweza kusaidia.
Hii ndio maana kabisa thabiti ya huu mradi kuwepo, kuhakikisha kwamba wanawake wanakuwa viongozi, sauti zao zinatambulika, sauti zao zinaheshimiwa, maamuzi yao yanachangia kwenye maendeleo ya jamii zao, familia zao na baadaye taifa kwa ujumla.
Mikakati ambayo tumeiweka, tunaweka kwa sababu ya jamii zetu, tunaweka kwa sababu ya kizazi kijacho. Matokeo ambayo tunatarajia kutimiza pamoja, mwanzo ni jamii inayoweza kujisimamia.
We need you, we need the community, we need your knowledge, we need your experience living in the coastal areas, the knowledge of the ecosystems and landscape. So thank you so much for embarking with us in this journey the few years ago of the ReSea project. So today it's not just a handover of equipment. It's actually a recognition of your commitment to the project, to this community, to fighting climate change and finding solutions for you to improve your livelihoods.
The equipment being handed over today is an important step. It will help you improve the quality of your products, reduce losses, increase incomes, and it's an investment in your business and in your future. But we know that equipment alone is not enough. Lasting change also requires new knowledge, skills, and confidence. This is why the Chamanangwe Community Learning Center is so important.
Mazingira mnayoyaona yametengenezwa, hayakuja wenyewe. Kwa hiyo tujitahidi sana kuweza kuyafanyia kazi na kuhakikisha kwamba tunatoa au tunapata matokeo yale ambayo yamekusudiwa. Itakuwa haipendezi kwamba tukishakabidhiwa hivi vifaa halafu baada ya miezi miwili mitatu tukija kule havifanyi kazi au kuna migogoro ambayo si lazima katika vikundi vyenu. Itakuwa si jambo la kupendeza.